Habari ndugu mfuatiliaji wa channel yetu ya Kanyankole TV. Leo nimeweza kusogezea somo ambalo litaweza kukusaidia wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kunisikiza kwa makini uweze kufahamu kwamba ni somo gani ambalo nimekuletea. Lakini kikubwa zaidi, kama unahitaji ushauri pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa uliopo katika ndoa au kwa uliopo katika mahusiano, basi ni vizuri zaidi kuweza kunitumia ujumbe WhatsApp kuna namba 0787128108. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 787 12 81 08 na utaweza kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kunicheki ili uweze kupata huduma ya ushauri pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mwenza wako. Leo nimeweza kusogezea hatua ya kuingiza uume kwenye uke wa mwanamke. Kuna hatua ambazo unatakiwa kuzifahamu ili wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa na mkeo au na mpenzi wako, ili uweze kuingiza uume kwa ufasaha zaidi kwenye uke wa huyo mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kunisikiliza uweze kufahamu ni hatua gani ambazo unatakiwa kuzifuata ili wakati unapokuwa unaingiza uume mwanamke asiweze kupata maumivu na pia mwanamke aweze kupata raha zaidi, na wewe pia uweze kupata raha zaidi wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Hatua ya kwanza kabisa, hakikisha unamwandaa kwa kumpapasa. Hakikisha unapokuwa unahitaji kuweza kuingiza uume, jambo la msingi la kwanza nalo ni hakikisha unampapasa mwanamke kwa mahaba mubashara, kwa sababu unapompapasa mwanamke unatengeneza uteute katika uke wake. Kwa hiyo hali hiyo hata utapoingiza uume, uume utaingia kwa urahisi zaidi. Kuna baadhi ya wanawake wanapata maumivu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa kwa sababu ya wanaume wengi hawaandai au hawapapasi wanawake. Kutokana na hali hiyo inapelekea uke kuwa mkavu. Kwa hiyo unapoingiza uume inafanya mwanamke aweze kupata maumivu. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuanza kwa kumwandaa mwanamke ili wakati unapokuwa unaingiza uume mwanamke asiweze kupata maumivu ya aina yoyote. Na pia namba mbili, chezea matiti kwa kutumia uume. Tufahamu kabisa matiti ya mwanamke yana hisia zaidi. Kwa hiyo unapokuwa unampapasa mwanamke kwa kutumia uume katika matiti yake, basi hali hiyo itapelekea mwanamke kuweza kuwa na hisia zaidi. Kwa hiyo ni jambo la msingi la kuweza kufanya ili mwanamke aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu hilo ili wakati unapokuwa unataka kuingiza uume, hakikisha hatua ya pili unampapasa mwanamke kwa kutumia uume wako kwenye matiti yake. Na pia jambo la pili, vaa kondom kama mwanamke upo katika hatari au kama umwamini huyo mwanamke, kama upo naye katika mahusiano lakini umwamini mwanamke, basi ni vizuri zaidi kuvaa kondom. Lakini kama ni mwanamke unamwamini na pia mpo katika ndoa rasmi, weka mate kwenye uume wako. Hali hiyo itafanya wakati unapokuwa unaingiza uume mwanamke asiweze kupata maumivu ya aina yoyote. Kwa hiyo ni jambo la msingi la kuweza kufanya ili mwanamke aweze kupata raha zaidi. Na pia hatua nyingine ya mwisho kabisa, mweke staili ya kuanza nayo, mfano kifo cha mende, mbinuko na kadhalika. Kuna baadhi ya staili ambazo unatakiwa kuanza nazo wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ili mwanamke asiweze kupata maumivu na we pia mwanaume usikojoe haraka zaidi. Kwa hiyo kuna staili ambazo unatakiwa kuanza nazo. Staili ambayo unatakiwa kuanza nazo ni kifo cha mende pamoja na mbinuko. Hali hiyo unapofanya hivyo itapelekea mwanamke aweze kupata raha zaidi wakati unapokuwa unashiriki naye katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo hizo ndizo hatua za kuingiza uume katika uke wa mwanamke ili mwanamke aweze kupata raha zaidi. Na pia kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutazama video zetu katika channel yetu ya Kanyankole TV, hakikisha unabonyeza neno subscribe na pia usisahau kushare video hii ili watu wengine waweze kujifunza zaidi. Na jambo la msingi ambalo nakukumbusha, kama unahitaji kuweza kupata video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa uliopo Katika ndoa au kwa ule upo katika mahusiano, basi ni vizuri zaidi kuweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0787128108. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 787 12 81 08. Utaweza kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za stori za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano.